Sikutegemea kabisa kama Lia angeweza kusema maneno yale. Nikabaki kimya huku nikitafakari vizuri kile alichokisema. Lia akawa yupo kimya, ananiangalia kwa jicho linaloendana na kile alichokisema. Mimi ndiyo mwanaume, lakini kwa jinsi Lia alivyokuwa ananiangalia na kwa maneno ambayo Lia aliniambia, nikawa sina cha kusema. Nimekaa kimya kama vile mimi ndiyo mtoto wa kike. Lia akaniambia, Lucho, najua nitakushangaza sana kwa sababu leo ndio mara ya kwanza tunakutana physically na kuzungumza, halafu na kutamkia mambo kama haya, lakini ndio uhalisia. Angalau kwako nimeweza kuwa na ujasiri wa kukueleza. Mimi nikawa bado nipo kimya. Moyoni nikajiambia, huyu Lia amejua kama nimetumwa na mheshimiwa nini? Mbona hapa kama anataka kunipa mtoto ili mimi mchawi ndio nimlelee? Nikajiambia mheshimiwa akihisi kwa namna yoyote ile kama natembea na Lia, si ataniua? Nikajiambia nimefikwa na mtihani mzito sana. Lia ni mwanamke mzuri sana ambaye kiukweli siwezi kujidanganya kumkataa. Itakuwa ni kupoteza nafasi chache sana za maana nilizowahi kuzipata maishani mwangu. Nikajiambia lakini usalama wangu utakuwa mdogo sana. Lia akanisogelea karibu zaidi, akaniambia, Lucho, mimi nina miaka 25 tu, bado ni binti mbichi, bado nahitaji satisfaction kwenye mahitaji yangu ya kimwili, bado nipo kwenye umri wa kuenjoy wanamke wangu na sio kuwa mtumwa wa kihisia, kumridhisha mwanaume halafu mimi siridhiki, naachwa kiu changu kikiwa ndiyo kinapamba moto. Lucho, nisaidie tafadhali. Nikamuuliza Lia, huyo mwanaume uliye naye ambaye hataki hata nzi ya kufuate, itakuwaje akijua kuwa upo na mimi? Si unanitafutia matatizo? Lia akatabasamu kisha akasema, katika harakati zangu za kutafuta suluhisho la tatizo nililonalo, nilikuwaza sana. Nilikufikiria wewe kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, utanashati wako, yani una sifa za mwanaume. Ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote anayejitambua anaweza kutamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Lakini jambo la pili ni hiki unachokifanya, kwa sababu kutokana na wivu alionao mwanaume wangu, ni ngumu sana kukutilia mashaka wewe, hata kama atatuona tukiwa pamoja. Ni ngumu mno. Ni ngumu sababu kazi yako inaendana na mambo yetu ya fashion, na ninaweza hata kukufanya ukawa mpiga picha wangu kutoka kwenye kupiga picha nature na ukawa my official photographer. Sasa kwa wewe kuwa hivyo, mwanaume niliye naye hatakuwa na shaka yoyote, na muda mwingi sana utakuwa upo na mimi sababu ya mambo ya kazi. Kwa hiyo tutakuwa huru na tutaitumia fursa hiyo kufanya yetu. Lia alipomaliza kusema maneno yale, akawa yupo kimya, ananiangalia usoni kwa jicho la kunitamani. Mimi nikawa nipo kimya kwa muda, nikawa natafakari mheshimiwa akijua kuwa natembea na huyu ni kifo tu, hakuna cha ziada. Yeye ndiyo mtu mkubwa zaidi hapa nchini, Na uwezo wa kunifanya chochote ndani ya sekunde tu. Lia ni mwanamke mzuri, ananitaka, siwezi kumkataa, lakini nakwenda kufanya kitu cha hatari zaidi kuwahi kufanya. Lia akawa anauinua uso wangu kwa kutumia vidole vyake kila nilipouinamisha chini, huku ananiambia niangalie Lucho. Nikajiuliza nimwambie Lia kama mheshimiwa amenituma kumfuatilia na kumchunguza kama ana mwanaume mwingine yoyote au nimuache tu. Nikajiambia hapana, acha nisimueleze. Nikimueleza naweza kufungua mlango mwingine wa matatizo. Wanawake hawa hawana muamana. Basi Lia akaniambia, Lucho, usiogope. Unaogopa nini? Wewe ni mtoto wa kiume. Nikamuuliza Lia, kwani huyo mwanaume wako ni nani? Lia akaniambia, natamani nikutajie, lakini ninahofia nikikutajia ndio utazidi kuogopa, hautokuwa huru na pengine ukakataa kabisa hiki nilichokueleza. Wewe usihofu, jua ni mtu mzima na ni mtu tajiri sana, tajiri mno tu. Kwa hiyo hata mimi nashindwa kumwacha. Naogopa kwa sababu mtu mwenye pesa anakuwa na nguvu nyingi sana, nguvu kwenye nyanja zote, na ni rahisi sana kukupoteza. Nikamwambia, unanitisha? Akaniambia, usiogope Lucho, ukiona mwanamke mrembo kama mimi najirahisisha kujitongozesha kwako, ujue na maanisha ninachokisema. Lucho, mimi nina mwaka wa pili, nimekuwa kama sex toy. Mwenzangu anafanya kujiridhisha na huwa hamalizi dakika 3, akizidi sana 5 anakuwa ameshamaliza shughuli yake. Analala masaa 2, anakoroma tu. Sasa kweli namna hiyo naweza kuwa na furaha na huyo mwanaume? Naitolea wapi amani ya moyo? Kiukweli nimekuwa ni mtumwa wa kingono, natumika tu kumburudisha yeye. Naomba leo nitoe kiu changu kilichonitesa kwa miaka 2. Nikashtuka, nikajiambia, oho, Lia anataka show leo leo. Nikajiambia, au ni mtego huu? Ameshajua kama mheshimiwa amenituma. Nikajiambia huu utakuwa mtego. Nikajiuliza, wanaume wote mashuhuri ambao Lia anakutana nao, anipende mimi? Atake kunitunuku penzi mimi? Hapana, sio rahisi. Huu ni mtego, sio bure. Nikakaa kimya. Lia akanishika mkono, akawa ananivuta kuniingiza ndani. Akili yangu ikawa inaogopa sana, lakini moyo wangu ukawa unaridhia. Nikavutwa mkono mpaka ndani ya mchumba mkubwa sana uliojaa vitu vya gharama. Kile chumba kilikuwa na kitanda kikubwa kizuri kilichonakishiwa kwa vioo vya rangi ya dhahabu na rangi nyeusi. Mule ndani ya kile chumba kulikuwa kuna picha 4 za Lia akiwa uchi wa mnyama zimebandikwa ukutani. Nikawa natamani kuziangalia vizuri zile picha, lakini nilikuwa ninaona haya, sababu Lia mwenyewe alikuwa ananiangalia usoni muda wote. Lia akaniambia, angalia tu, wala usijali, Akakaa kitandani. Akaniambia, humu ndio gereza langu la kihisia. Hizi picha unazoziona, mwanaume wangu anataka ziwe hapo ukutani unapoziona. Akili yake inataka hivyo. Anataka awe anaziona wakati tunafanya tendo. Napata tabu sana kumwandaa mpaka awe tayari kwa ajili ya kushiriki tendo. Yaani kiufupi, Lucho, sina mwanaume. Lia akasimama kutoka pale kitandani alipokuwa amekaa. Akavua lile taulo la koti alilokuwa amejifunga. Akabaki na bikini tu. Akapiga hatua na kwenda kulitundika sehemu ya kutundikia. Akawa anarudi pale nilipokuwa nimesimama. Moyo wangu ukawa unaenda mbio. Sikutegemea kukiona kile nilichokuwa nakiona. Lia alikuwa amebaki na bikini tu. Kifuani hajavaa chochote. Urefu wake, rangi yake na figa yake ukijumlisha na muonekano anaokuwa nao akiwa amevaa ile bikini, kiukweli nikajikuta sina jinsi. Lia aliponikaribia na kunikumbatia, nikamgeuza. Mimi nikawa mbele, kisha nikampeleka kitandani. Nikaanza vurugu zangu, vurugu za kimafia, vurugu za kutibu kiu cha Lia cha miaka 2 kama alivyosema. Basi fanya sana vurugu. Lia akawa anachanganyikiwa, kelele, maneno anayamaliza. Basi tukakunguta show ya kibabe sana, show ya kumuonyesha Lia utofauti wangu na mwanaume wake mtu mzima. Tulipomaliza, Lia alikuwa akinibusubusu kwenye paji langu la uso, huku akirudia kusema, wewe kiboko, asante sana, asante Lucho. Mimi nikawa na tabasamu tu. Lia alikuwa amenilalia kifuani, lakini akili yangu haikuwa kwake tena. Akili yangu ilikuwa inajadili na kujiuliza kuwa nimeshaingia rasmi kwenye vita. Nikawa najilaumu, nikajiambia nimechagua vita ngumu sana, vita na mkuu wa nchi, halafu kwenye mambo ya hisia ni vita ngumu sana. Lakini nikawa najipa moyo, nikajiambia mheshimiwa amenipa jukumu la kumchunguza huyu Lia. Kama nitatumia akili, basi naweza kuendelea kujilia raha bila kujulikana. Lakini umakini unatakiwa uwe mkubwa sana. Nikajiambia kuna haja ya mimi kumwahi mheshimiwa, kumweleza kuhusu kutengeneza ukaribu zaidi na Lia ili niweze kujua ukweli, ukaribu ambao utanirahisishia kufanya kazi aliyonipa. Nikajiambia nikifanya hivyo kabla ya Lia kumweleza itakuwa ina nguvu sana. Basi wakati naendelea kutafakari, Lia akaniuliza, mbona kama upo mbali sana, unawaza nini? Nikamwambia, amna, basi tu siamini hiki kilichotokea. Lia akaniambia, leo imekuwa ni asubuhi njema sana kwangu. Kwa miaka 2 sijawahi kujihisi wanamke wangu kama nilivyojihisi leo. Nikamuuliza Lia, kwa hiyo utamueleza lini mwanaume wako kuwa mimi nitakuwa mpiga picha wako rasmi?
Lia akaniambia kwa kuwa tumeshaingia kwenye mahusiano, inabidi nimweleze haraka sana iwezekanavyo. Nadhani jioni ya leo nitakutana naye. Kwa hiyo katika mambo nitakayozungumza naye, hili nalo litakuwepo. Nitamueleza, halafu nitakuposti rasmi kukutambulisha kwenye page zangu zote za mitandao ya kijamii kama mpiga picha wangu rasmi. Baada ya kufanya hivyo, tutakuwa huru sasa, na mimi nitakuwa mwanamke. Nikamwambia sawa kama ni hivyo, japo naogopa sana. Lia akaniambia acha uoga bwana, unaogopa nini? Usiogope, wewe mwanaume bado, hata katika mazingira kama haya niliyokueleza unaogopa. Unaogopa nini sasa? Nikamuuliza, wakati nipo nje hapo napiga piga picha hayo maua, niliona gari inatoka humu kwako. Uliniambia unaishi mwenyewe sababu mwanaume wako ana wivu sana, hataki hata nzi akufuate. Sasa gari lile lilikuwa ni gari la nani? Lia akaniambia mbona kama na wewe una wivu? Kisha akacheka, halafu akaniambia nakutania bwana, yule uliyemuona ndio huyo mwanaume wangu. Alikuwa hapa tangu saa 10 alfajiri, mara nyingi ndio mida yake ya kuja. Nikamwambia Lia okay sawa. Lia akaniambia kuwa free, wala usiogope. Nikamwambia sawa. Basi nikakaa pale na Lia, tukakung'uta tena show. Tulipomaliza mimi nikaoga, nikamwambia Lia kuwa kuna kazi na lazimika kwenda kuziweka sawa. Akaniambia sawa, lakini akanisisitiza sana usiku nirudi. Nikamwambia tutawasiliana. Basi tukabadilishana namba za simu, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nikiwa njiani, nikapaki gari pembeni, nikampigia simu Mheshimiwa Rais kwa ile namba yake. Kupiga simu ikaita, akapokea. Nikamsalimia, akaitikia. Akaniuliza vipi, kuna lolote? Nikamwambia ndio. Akasema nakusikiliza, nieleze. Nikamwambia mzee, nimeianza kazi ulionipa asubuhi ya leo. Nikiwa natekeleza majukumu yangu, Lia akaniona, akanifuata, akanisalimia, akaniambia anapenda sana kazi zangu, na mwisho akanishangaza kwa kuniambia kuwa ananiomba niwe mpiga picha wake rasmi. Amefanya kazi kwa muda mrefu bila kuwa na mpiga picha rasmi. Sasa kabla sijamjibu chochote, nikaona nikujulishe kwanza wewe, japo hili linaweza kunirahisishia zaidi kutekeleza jukumu ulilonipa, lakini nikaona ni vyema nikueleze, halafu nisikilize kutoka kwako, unasemaje? Mheshimiwa akaniambia, brilliant, hiyo itakuwa safi sana, yaani utapata nafasi ya kuwa naye karibu muda wote. Ni rahisi sana kukufanya msiri wake, au hata kama kuna kitu anaficha hawezi kukuficha wewe, na hicho ndicho mimi ninachotaka. Lakini utakuwa unaweza kuingia mpaka ndani ya nyumba ya Lia jambo ambalo litakupa access na vitu vingi sana, kwa sababu mimi huwa nikiingia ndani kwa Lia naenda kwenye chumba kimoja tu, siwezi kuzunguka zunguka. Sasa labda kuna vitu unaweza kuviona ndani ya nyumba yake vikatupa mwanga. Nisikilize kijana, yaani mimi huyo Lia ndiyo dunia yangu kwa sasa. Bila yeye hata hii nchi sitoweza kuiendesha inavyostahili. Sasa hakikisha unamfuatilia kila kona, chochote utakachohitaji ili kukurahisishia kumfuatilia nijulishe, nitakuwezesha nacho. Yaani wala usijali. Ninachotaka ni huyo mwanamke awe wangu tu, wangu peke yangu. Nikamwambia haina shida mheshimiwa. Mheshimiwa akaniambia ehe, halafu utakapopata fursa ya kuingia ndani itakuwa ni safi sana. Kuna jambo kila nikifika nyumbani kwa Lia linanishinda, nitataka ulifanye. Kwa shauku nikamuuliza jambo gani? Mheshimiwa akaniambia mule ndani nyumbani kwa Lia nimefunga kamera za CCTV za siri kila sehemu ya ile nyumba. Sasa hard disk inayostore footage zote za hizo kamera ipo chini ya sink la kunawia mikono dining room. Nataka uichomoe unichukulie ili niangalie matukio yaliyotokea kwa kipindi cha wiki 4 ambacho sikufanikiwa kuichomoa hiyo hard disk kuangalia. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.